Analiona hili kanisa lina bahati kwamba yeye anasali hapa. Sasa kwa taarifa yako, ngoja nikwambie, sisi tunakuona ni wa kawaida sana. Yaani kiasi kwamba hatukiringa, tunakuonea huruma. Ukijiona nini tunakuonea huruma, maana sisi kwetu wewe ni wa kawaida sana. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ni wa kawaida kabisa. Hututishi kwa lolote, kwa sababu kama umesoma ni uvivu wako wa kulima, kama una usafiri ni uvivu wako wa kutembea, kama una yani vile vyote wewe ni wa kawaida sana. Amen. Maana wako watu wanajiona yeye wa maana eti kwa vile ana jumba kubwa. Sasa sisi hatulioni jumba lako, tunakuona wewe hapa ni wa kawaida sana. Umewahi kuona watu ambao anakuja kwenye ibada amebeba nyumba yake kichwani, anahisi wote tunaiona kwamba kama hamwezi kuniheshimu mimi, heshimu jengo. Sisi hatulijui, tunakuona wewe. Yaani mtu anabeba kichwa chake anafikiri wote tunaona degree iliyoko kichwani, tunaona doctorate iliyoko kichwani. Sisi tunakuona ni wa kawaida sana. Amen. Hata kama una hela, si ni za kwako na familia, kwani sisi tunapanga budget kukuletea wewe? Na sisi tunakomana maisha yetu, kila mmoja na njia yake ya kutafuta mkate. Wewe mkate wako unatafuta ofisini, sisi tunafyatua matofali, wengine tunachomelea vyuma, wengine tunazungusha machungwa, wengine tunazungusha mboga. Kila mmoja ana mlango wake wa kupata mkate. Tusitishane kwa sababu ya njia zetu zilizo tofauti. Kila mmoja na namna yake ya kuishi. Mwangalie jirani yako, mwambie unanitishia nini? Kwani unanilipa? Unanilisha? Mimi napambana mwenyewe na hali yangu, alafu useme mimi nianze kukuona Mungu mtu. Hamna. Atakayeonekana Mungu ni Mungu peke yake, anayenilisha, anayeninywesha, anayenitunza. Sasa hawa watu wanaojiona matawi ya juu hawawezi kuja kwenye mkutano. Utasikia mkutano wanapiga makelele sana. Amekataa kelele za kanisani, unamkuta kwenye makelele ya baa. Kule ambako ndio makelele haina utaratibu, tum kuchumpanda yo yo. Si bora hata hizi kelele za kanisani hizi sina ustaarabu. Yaani anakataa kabisa, anajiona yeye matawi. Watu wa namna hii wasumbufu kweli. Hata ukimpa lift anatawala gari. Wengine wakija kuomba utasikia tumejaa, tumejaa. Utafikiri ni mwenye gari. Ukimkaribisha sebuleni anatawala sebule. Yeye ndio wa kushika remote, kubadilisha channel, kufanya hiki. Yeye ndio wa kubonyeza redio, abadilishe CD, abadilishe. Yaani anajifanya mjuaji kabisa. Ndio hawa ambao hata ukitaka kumfundisha gari mwisho unakata tamaa. Unamwambia bwana ingiza gia namna hii, anasema hey, nikiingia hivi afu napeleka huko. Wajuaji hawa wanaojifanya matawi ya juu. Mwangalie jirani yako hata alivyokaa, hajakaa kimatawi matawi. Yaani wanajiona wao ni wa maana. Lakini nimewaambia ibada ya asubuhi kwamba bahati nzuri Mungu ameiseti dunia, wote tunaishi level moja. Ukiishi tofauti na sisi unaadhibiwa hapa hapa. Wote tunaishi level moja. Hayo mengine yote ni masumbufu tu, lakini level ya maisha wote tuko sawa. Ndio maana wanaume wote tunavaa suruali moja, unavaa koti moja, unavaa shati moja. Huwezi kusema mimi ni tajiri na nguo nyingi navaa suruali tano, tutakupeleka Mirembe. Umekiuka utaratibu wa dunia. Huwezi kusema mimi na viatu 300. Hivyo vyote weka kwenye kabati yako, unavishangaa. Ila barabarani tukuone na viatu viwili tu, mguu wa kushoto na wa kulia. Sasa tofauti na aliye na kiatu kimoja na wewe wa viatu 7. Yaani hatujenge nyumba yenye vyumba 500, lakini principle unapaswa kulala chumba hiki kimoja, kimoja tu. Hivyo vingine waachie wengine watambe, wewe hiki. Sasa tofauti na aliyepanga chumba kimoja na wewe mwenye ghorofa, wote mna principle ni moja. Yaani hatuseme mchungaji tuko tofauti bwana, mimi kitanda changu ni cha 8 kwa 10. Ni matumizi mabaya ya chumba. Sehemu yako ya kulala ni futi 2.5. Huko kwingine kote utakuwa unaangalia tu kwa macho, hicho nacho ni kitanda changu kimefika mpaka kule. Lakini wewe utalala futi 2.5. Ndio maana angalia kitanda chako umekigeuza, limekuwa sasa imekuwa kama store. Umeweka mabegi ya nguo kitandani, mito misita kitandani, nguo ziko pale, vitu. Sasa mwisho unalala kwenye kitanda au dampo, maana matakataka yamejaa pale. Kwa nini ulitumia kitanda kikubwa wakati principle futi 2.5? Amen. Haleluya.
Kwa hiyo Mungu ametuweka tuko sawa. Niliwaambia wale wanaofuatilia mitandaoni, nikawaambia hata ukisema mchungaji mimi niko tofauti nakula vizuri, huwezi kula vizuri kutuzidi. Ukizidisha unaadhibiwa. Ukisema mimi nitakwenda kula minyama minyama minyama, hospitali watasema he he he, punguza kula nyama, rudi kula mchicha, rudi kula mboga za majani, maana hii nyama inakuletea kisukari, inakuletea kitu gani, inakupunguza hivi. Ndio maana unakuta wenye hela wanakula vyakula vya masikini, masikini wanajitahidi kula vyakula vya matajiri. Yaani ndio maisha tulionayo. Nenda kwenye meza ya tajiri, mboga chukuchuku, si vitu gani chukuchuku, chai ya sukari, si vitu gani. Yaani amerudi maisha ya kimasikini. Wakati masikini anajitahidi tumboga twake kuunga tu mafuta tu nini ili angalau anenepe nenepe, angalau afananie. Maana hospitali walimwambia he he he, jitahidi kula nyama, jitahidi kula mayai, jitahidi. Wakati tajiri walimwambia jitahidi kupunguza, jitahidi kupunguza. Masikini wanamwambia jitahidi kuongeza, jitahidi kuongeza, ili wote tukae level. Mwangalie jirani yako, muulize, wamesema jitahidi kufanyaje? Wamesema jitahidi kupunguza au kuongeza? Ndio maana wewe ulijidai eti wewe unakunywa soda kila wakati, unakunywa juisi kila wakati, alafu sisi tuachie maji. Wamesha kuzuia sasa. Sisi ndio tumebadili kwenye soda, tukizipata mara moja moja nka, wewe unaziangalia jicho tu unasema enzi zangu. Unaona tu nani tukupe soda? Hizo achana nazo. Mimi sasa maji. Wewe ulitaka uwe nani? Ule nyama, ule misoda, alafu tuachie sisi sukuma wiki, utuachie mchicha. Rudi kwenye mchicha, rudi kwenye sukuma wiki. Usijifanye. Kwa hiyo Mungu ameiseti dunia, wote tunakaa refu. Ndio maana angalia sasa hivi, angalia nguo za wenye hela. Wamerudi zile zile wanazovaa vichaa. Zimechanika chanika nguo za wenye hela. Utasikia jinsi la wenye hela limechanika chanika. Wakati zamani yale majinsi ndio yako ya kulimia, ya kuchungia ng'ombe, siku hizi ndio mtoko. Kwa sababu mungekuwa mnavaa nguo mpya, sisi masikini mungetutesa. Bora na nyie mnavaa yaliyochanika chanika, ili na kichaa ajisikie amani kwamba tuko pamoja na tajiri, tuko pamoja na wote wanavaa nguo za hovyo. Hii ndio dunia. Amen. Unga mkono. Haleluya. Mtakuja kwenye mkutano? Mtakuja hivyo hivyo ili tuje tunyoshane. Kwa hiyo kundi la pili la wale wanaojiona matawi juu, wakati wewe ni mtu wa kawaida sana. Kwa sababu kama nafikiri sio mtu wa kawaida, na wewe una hofu ile ile alionayo masikini ya kuogopa kufa, na wewe unaogopa kufa. Tena nafuu hata ya masikini anaweza kalala mlango wazi. Wewe unaanzia kwenye mageti ya fence, unakuja kwenye mageti ya pale mlangoni na mlango wenyewe, unakuja mpaka mlango wa chumbani. Kule chumbani una pisto, una rungu, una pingu, alafu unatuambia wewe umatawi ya juu. Muoga namna hiyo. Amen. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia ibada ya asubuhi. Kwa nini nimesoma vifungu hivi? Kwa sababu kwenye mkutano huu nitahubiri falsafa ya namna, yani huyo mwanadamu alivyo. Unajua, bahati mbaya sana tunaishi na watu wengi ambao sio wale Mungu aliowakusudia. Tunaishi na watu ambao ni photocopy, yani wale original hawapo. Tunaishi na photocopy. Ndio maana tumesoma hii mstari, Mungu anashangaa, anauliza kwa kutumia kupitia kinywa cha Yeremia. Anasema, yani anashangaa. Anasema, nalikupanda mzabibu mwema kabisa, mbegu nzuri kabisa. Sikumtuma mtu, ni mimi mwenyewe. Nalikupanda mbegu nzuri kabisa, nikitaraji utatoa zabibu safi. Lakini umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Mzabibu usiofaa matangu. Maana yake kwa lugha rahisi, ninaye kuona sio niliyemtarajia. Yaani wewe ametolea mfano wa mizabibu kwa sababu walikuwa wakulima wa zabibu, lakini anazungumza na taifa la Mungu la Israeli kwamba nimewatoa Misri, nimewapepeta, Mbegu kabisa, makapi yalifia jangwani, nikawavusha, nimewachia ahadi, nikitegemea mtakuwa watu wema, mtakuwa watu wa mfano. Lakini vitu mnavyovifanya sio nilivyovitarajia. Ndo anauliza mmegeukaje? Kwa sababu Mungu alikuwa na watu wa ndoto zake. Duniani kila mtu anaishi kwa ndoto. Amen. Tunazifahamu ndoto tofauti na hizi za kuota usiku. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, mchungaji, naomba uniombee, naota ndoto mbaya, sio na nini, naomba uniombee, na nafikiri ni mapepo. Nikasema kabla sija kuombea, nataka tufanye mabadiliko ya diet. Akasema kwa nini? Nikasema ndoto zingine ni ulaji wako mbovu. Akasema unamaanisha nini? Nikasema kila vitu vigumu vigumu, ndizi za kuchoma, sijui ndizi gani, vitu vigumu vigumu, ukakandamiza tumbo. Usiku tumbo linapofanya ile mnaita dai nini? Lazima wote unafukuzwa, unatumbukia kwenye mashimo, lazima wote sio umegongwa na gari, unaota umeachwa na pikipiki, unaota uko uchi, unaota sijui ndoto za ajabu. Kwa sababu gani? Vyakula ulivyokula umekandamiza tumbo linapata tabu. Kwa hiyo lazima ubongo ukupeleke kwenye mandoto ya ajabu ajabu, mara umefukuzwa na nguruwe, umetumbukia kwenye mashimo. Nikamwambia badilisha diet. Usiku wa leo usile vitu vigumu vigumu. Kula matunda, ndizi, vitu gani laini, kalale. Kweli mchungaji? Nikamwambia yeye. Akakata kata matunda yake, changanya changanya, akala kalala. Nikamuuliza umelalaje? Akasema salama kabisa. Nikasema zile ndoto za kufukuzwa, za kuanguka kwenye miti, sijaota kabisa. Nikasema jaribu na kesho, akajaribu. Jaribu na kesho kutwa, akajaribu. Nikasema zile ndoto mbaya zimeenda wapi? Akasema nafikiri uliniombea. Nikasema sijaomba hata kidogo. Mimi nimekushauri tu, na mshauri tu, na mshauri tu, na mshauri tu, na mshauri.